Muomba Mungu kwa habari ya badiliko lake binafsi na badiliko la jamii, kanisa na mtaa kwa ujumla. Karibuni kwa maombi. Tukidumu kusimama, tusikilize kutoka katika neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tasoma Biblia habari njema. Kuanzia aya ya kwanza ina maneno haya: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Alipomzaa Kaini akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Kawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini kaghadhabika sana na uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Bwana akamwambia Kaini, akiwa huko uwandani akamwinukia akamuua. Tafsiri zingine za Biblia zimeficha hapo. Fungu la 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Na ndipo unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Tuombe. Baba na Mwenyezi Mungu, ikiwa umenena nasi hapo nyuma, nena nasi leo kwa namna utukufu na enzi na mamlaka vikurudie. Sisi ukatuachie ile baraka ya kubadilishwa kuelekea kufanana na wewe, Sawa sawa na mahali ambako tunadhamiria kufika mbinguni kuishi. Tuguse mioyo yetu, toa usikivu wetu, andaa masikio yetu ya ndani ili tulione neno lako kwa uhalisia wake, kuanzia watoto wadogo hata walio watu wazima. Na mwisho wa yote ukajitwalia utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Alo, alo, alo. Microsoft test. Hii iko sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wengine kule nje, Bwana asifiwe. Wa nje mnanisikia? Namuona kajigidi dirishani. Bwana asifiwe. Ah, kumbe mpo. Mnaniangalia tu mbona wengine. Bwana asifiwe kule nje. Punga mkono kama tuko pamoja. Kuhubiri makanisa mawili ni kazi. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa neema yake na namna ambavyo ametubariki kuwa hapa siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni Mungu tu, kwa hiyo mengine hayo tumwachie. Lakini niwashukuru nanyi pia kupitia uongozi wa mtaa huu, mchungaji wa mtaa Pastor Ndaturu, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Aliyoyasema ni kweli. Sasa usitwae mamlaka ya unabii, maana mimi ndio nina mamlaka ya ni mtume na nabii. Nilipewa mamlaka ya kitume na unabii na askofu nabii, na kutoka na mfahamu anaitwa Jembe la Yesu, na alinivalisha mamlaka ya kitume na ya kinabii, maana nilikuwa napiga injili sana. Kwa hiyo usiwe unatabiri tabiri mchungaji. Ameelewa. Utabiri mwingine sio lazima hata kwenye siku hizi za mwisho. Lakini Bwana akubariki sana Pastor. Namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya mtaa huu. Kwa kweli katika mitaa ambayo wamependelewa na Mungu ni mtaa huu. Mungu awabariki. Mmepata mchungaji anayempenda Mungu na anayeipenda kazi yake ya uchungaji. Ukiona mmekosana na huyu jamaa ujue ni kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu hakupendi. Kwa hiyo mjitahidi tu kuendana naye na kumuombea pia. Sawa jamani? Kuna watu huwa wanajisahau. Sasa nikisemaga hili linageuzwa linasema na watukana. Lakini najua brother we hauko hivyo. Ukiwa mchungaji haupewi mwili wa malaika. Kwa hiyo na wao ni wana changamoto zao na wana mapungufu yao. Sawa jamani? Kazi yetu ni kuwaombea, sio kuangalia kama kipimo. Wao sio Yesu. Tumeelewana eh? Na wala watoto wa wachungaji sio deputy Jesus, kwamba sasa ndio kiwe kipimo cha kuangalizia watoto wako. Mbona watoto wa wachungaji wafanye hivyo? Wewe muangaliage Yesu na hao waombee. Kama unavyo struggle kulea ya kwako yana kiburi, na yeye anapambana hivyo hivyo. Kwa hiyo usiweke kipimo hapo. Sijui mara mama mchungaji bwana anakujaga amechelewa. Ndio Yesu alienda kwenye msalaba gani? Ana Kalvari huyo? Ana. Kama unavyo struggle na wewe kuwahi, na yeye ana struggle. Bwana asifiwe. Kuna kauli nilisema sasa ilitaka kuja tena, nilisema nikaambiwa watu wametukanwa. Lakini huo ndio uhalisia. Paulo alikuwa anaweka wazi kabisa. Nampenda Paulo maana yeye katika huduma yake yote alikuwa hajisifii mafanikio, alikuwa anajisifia failure na matatizo. Ndio alikuwa anasifia huduma yake kwa matatizo aliyokuwa anayapata. Ni sisi tu leo wachungaji wako bize kutafuta umaarufu. Nashangaa kabisa. Mungu atusaidie. Nataka roho ngumu kuyatamka hayo maneno. Kwa hiyo Mungu akubariki mchungaji. Najua kabisa una roho ya kichungaji. Na ni mchungaji. Vinginevyo ngesha tawanyika kuelekea mbugani. Kwa hiyo mumuombee, Mungu amemtunza na amemleta hapa. Mmepata jembe. Mpeni support kwa jina la Yesu. Ni wakati wa mwisho na yeye ni mchungaji wa siku za mwisho kama nyinyi mlivyo watu wa siku za mwisho. Na ni mchungaji wa kidigitali. Bwana asifiwe. Kwani mnamuonaje? Ukimwangalia tu unajua hapa hamna njaa. Kwa hiyo peleka maombi. Ingekuwa sisi sema mchungaji niombee gari. Sasa yeye mwenyewe gari hana, ananiombea mimi nipate gari wapi? Haya ile yule pale. Hamna njaa njaa, kwa peleka maombi pale uombee, uchukuage mibaraka. Bwana asifiwe. Ukimuona niliwaambia hapa katikati, wapeni na wenyewe michongo. Ili mambo yakae vizuri. Owe ni mchungaji, Bwana awabariki sana. Lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, mzee Madoshi na wenzake, Mungu awabariki. Kwa kukubali jambo lilifanyike na kule Chidachi pia. Hebu nione watu wa Chidachi jamani. Bwana asifiwe.
Harika we, nimemuona mbwambo. Here hoa. Bwana awabariki sana kwa kazi kubwa mnayoifanya katika mtaa huu. Ni miongoni mwa mitaa ambayo kwa kweli inakimbiza. Tunaiangalizia mbali, vumbi ni jingi, inabidi tu tusimame itangulie na muendelee na hiyo spirit. Bwana asifiwe jamani. Yani mbarikiwe na hili kanisa. Nilisikia kuna mpango wa kuwekwa wakfu hata mwezi wa 6 usipofika inawezekana. Pawe mahali pa makimbilio. Njooni mlalage umumu. Likishawekwa wakfu njoo ulalaga umumu, omba mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Lala ndio mahali pake humu. Ndio madhabahu hii. Njoo hapa ije. Kadri tunavyohudhuria madhabahu inakuwa na nguvu zaidi. Kwa njooni, njooni muombe mliweko wakfu na mambo yaendelee. Lakini upigana pia Mungu awabariki. Mlikuwa mnahudhuria vizuri, mbarikiwe sana. Na wengine walikuwa wanatoka huko mbali Chidachi, lakini wanakuja na wanakaa mpaka nanili usiku unaingia, wapo. Vijana Mungu awabariki. Roho Mungu awatende. Na viongozi wa vijana, Mzee Shimbe, Mungu akubariki. Nilikuwa sijajua kama damu yako ni ya mwaka 90. Mungu akubariki sana. Na unaimba kwenye kwaya ya vijana. Kuna saa ikifika mimi natamani, kuna mzee mmoja wakati nachunga kule Mafinga, alikuwa ni mzee mtu mzima kabisa, alistaafu miaka ya 90. Imagine. Miaka ya 90 ndio alistaafu. Lakini ndiye alichaguliwa kuwa shemasi mkuu na ndio tulikuwa tunatembelea naye washiriki, hachoki, na vijana wapo. Nikawa namwambia Mungu, itokee tu siku huyu mzee umri wake apewe kijana mmoja kanisani, halafu ule wa kijana arudishiwe huyu mzee. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Yani kwa kweli kuna vijana ukimwangalia unasema huyu bora Madoshi angepewa umri wa huyu kijana, maana ni hasara. Yupo yupo tu, tuchojua kufanya lakini Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu awabariki sana vijana kwa kujitoa kwenu. Nimebarikiwa na wahubiri wenzangu, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sasa mwingine yuko wapi? Ametawanya. Wote mpo. 1 2 3 4 5 6. Mungu awabariki sana. Jamani tuwape amina. Bwana awabariki sana. Hao wahubiri basi ilitakiwa tu tufanye mahitimisho ya maombi. Sema tu kwa vile wameniambia nihubiri, lakini na mimi nisingekubali, ningehubiri tu. Mimi sinaga unafiki. Oh, kwaya imeimba, ningetamani niombe, wewe kama una mzigo toa. Ningetamani kwaya inanili hii. Bwana awabariki sana waimbaji kwaya wabonaji, Mungu awabariki. Na waonaga kwenye video, leo nimewaona live. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mchana wa leo nahitaji tujifunze kwa ufupi sana somo hili. Kichwa cha somo utatafuta na wewe, utakachoona kinakufaa. Maana nilishachoka kusimama mbele za watu na vichwa viwili, kichwa changu na cha somo. Hamna. Na hata chaja ina kichwa. Kwa hiyo we tafuta cha kwako weka. Jamani, Bwana asifiwe. Katika story tuliyoisoma, baada ya Mungu kuwa amekwisha kuumba na akiwa amemaliza kuumba dunia kamilifu, sura ya kwanza general creation account in general kaelezewa katika sura ya kwanza. Sura ya pili hiyo nadharia ya uumbaji ya kibiblia ikaelezewa kwa detail. Maana kuna changamoto hapo. Kuna watu wanasema kwamba we have two creation account, kwamba tuna nadharia mbili za uumbaji na ni Mwanzo 1 na Mwanzo 2, lakini hapana. Theolojia ya kanisa letu na ndivyo ilivyo ya kibiblia ni kwamba tuna nadharia mbili za uumbaji, ila tuna nadharia moja iliyoelezewa katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2 kwa detail. Utaona Mwanzo 1 amesema tu tufanye mtu, lakini kwenye Mwanzo 2 anasema kwa mavumbi akamtengeneza mtu, anaelezea detail, akapuliza pumzi ya uhai na kadhalika. Kwa hiyo lisikusumbue. Sasa sura ya tatu, changamoto inaingia duniani, dhambi. Shetani anageuka na kuwa usafiri wa kuleta dhambi duniani. Naambia watu mara nyingi kuwa makini, maana hujui hata huyo mtu wako wa karibu ni kwa usafiri wa kuleta uchungu kwenye maisha yako. Be careful. Sura ya 4 Ni maisha nje ya bustani, ndio ambayo nataka tuiangazie hapo kwa ufupi tunapohitimisha na tukio kubwa lililoko mbele yetu hapa, lakini tunapohitimisha juma la vijana. Mada kubwa inasema jamii iliyobadilishwa kama jamii ya wacha Mungu. Ukiamua uchukue hiyo sawa, ukiamua uchukue hii iliyoko hapa, yote ni sawa. Maandiko yanaanza kwa kumtaja mke wa Adamu, Eva. Kazaa mtoto wa kwanza akamuita Kain. Historia inatuambia ya kibiblia, alifurahi kwa sababu alijua ni ahadi ya Mwanzo 3:15 alipoambiwa uzao wako utamponda kichwa na kwake utakuponda kisigino. Kwa hiyo aliamini kabisa ya kwamba huyu ndiye mtoto anayekuja kuleta ukombozi. Kwa hiyo kwa Eva alijua kabisa hii iko sawa, lakini baadaye akapata mtoto wa pili, na katika makuzi mtoto wa pili alimuita Abeli. Abeli akaonekana kuwa mwaminifu na mcha Mungu sana kuliko Kaini. Kwa hiyo mawazo yakahama kuelekea kwa Habili. Kwa hiyo utaona na sisi leo. Kwa hiyo inapotokea, ninafananisha na kuwashukuru sana wazazi hawa wawili katika mambo yafuatayo. Moja, kisa chetu kinahusu vijana hawa wawili. Vijana hawa wanatajwa hapa kwa ukubwa kabisa, wakienda kwenye ibada mbele za Mungu na wakainua madhabahu ili kuonana na Mungu na wakafanya matoleo. Yako mambo matatu makubwa ya kuwashukuru Adamu na mke wake, lakini pia sahihi kabisa kwa vijana hawa wawili. Kidogo tu ndio walitofautiana. Moja, jambo la kwanza, hawa vijana wanatambua kuna Mungu wa kumwabudu. Maana yake wazazi walikaa na kuwashirikisha watoto wao, yuko Mungu na anatakiwa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Usimtoe Kaini hapo. Kaini usimtoe hapo. Anatambua yuko Mungu na ndio maana alikuja. Kwa hiyo wote wanajua yuko Mungu anayestahili kuabudiwa. Lakini jambo la pili, wote wanaenda mbele za Mungu na kuinulia Bwana madhabahu. Kwa hiyo wote wanatambua madhabahu ni sehemu ya sisi kuonana na Mungu, licha ya kazi zetu za ukulima, huyo za ufugaji, ila tunatakiwa kuonana na Bwana hapa. Jambo la tatu ambalo ninampongeza Adamu na mke wake na vijana hawa wawili, walijua ibada lazima iambatane na matoleo. Kwa hiyo walipokwenda katika ibada walikwenda na matoleo. Usimtoe Kaini mpaka hapa, maana wengi tunashawishika kumtoa Kaini haraka haraka. Leo nataka tupate mtizamo tofauti. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ninataka mzazi uliyeko hapa uanze kujitathmini kwenye maisha ya Adamu na mke wake, ya kwamba je, unapotoka watoto wako wakibaki wenyewe wana uwezo na kutambua ya kwamba yuko Mungu ambaye tunatakiwa kwenda mbele yake kumnyanyulia madhabahu, na tunapoenda mbele zake ni lazima twende na sadaka. Una uhakika hao watoto wako na hiyo imani au ni kero? Kwa hiyo la kwanza liwe kwa wazazi kujipima ya kwamba huyu Mungu ambaye unaye, imani kwa Mungu uliye naye, hiyo imani ndiyo watoto wako wanayo. Kwa Adamu alifanikiwa, maana hatajwi Adamu mbele za Mungu, hatajwi mke wake, wanatajwa vijana wawili. Walikuwa na wao wanatambua personally katika maisha yao, biashara zao, wanatakiwa kuhudhuria mbele za nani jamani? Na hapa ndipo na shift kwenda kwa vijana. Sioni Adamu akimsisitiza Kaini na Habili, mmesahau leo ni siku ya ibada, haya waidi nendeni. Sioni mahali ambapo wanasisitizwa kufanya kazi, ila wanaenda wanafanya kazi, wanachunga kondoo, huyo analima, na wao wenyewe pasipo kutajwa kwa wazazi wao wanakuja mbele za Mungu wakitambua huyu ndiye Mungu, wanakuja mbele zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hii ndiyo badiliko ambalo Mungu anataka kuliona kwa wazazi na kwa vijana. Kwa hiyo mpaka hapa hakuna shida. Wote wakaenda mbele za Mungu na sadaka. Na jambo la nne, wote walijibiwa. Huu ndio mfanano wao. Sasa jambo la tano ambalo wengi na wahubiri wengi tunawachanganya ni hili. Wengi tunaikataa sadaka ya Kaini kwa sababu ni ya mazao, tukiaminishwa ya kwamba Mungu alikuwa anataka sadaka ya mwanakondoo na damu. Leo nataka nikuharibie ufahamu kidogo. Ni hapana. Kilichokataliwa sio sadaka. Maana ikiwa sadaka ya Kaini ya mazao ilikataliwa, ilikuwaje Mungu aendelee kupokea sadaka ya mazao kwenye Agano Jipya? Hayo mafungu tunayaweka wapi? Tena akaiwekea sikukuu, sherehe nambari 3 katika sherehe za mwaka za Waebrania, sikukuu ya kutikisa mganda. Ni siku ambayo Israeli walileta sadaka za malimbuko ya mazao yao. Katika maandiko tunazo sadaka nyingi za mazao. Tutakutana na habari za unga mwembamba na kadhalika. Kwa hiyo ishu haikuwa aina ya sadaka. Hapo tusikizane vizuri. Maana kama ingekuwa ni aina ya sadaka ya mazao haitakiwi mbele ya Mungu, Mungu angeendelea kukataa sadaka za mazao throughout the Bible. Na yeye mwenyewe kama Kristo asingeji-identify kama mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, limbuko la waliolala. Kwa hiyo ile sherehe ya sikukuu ya malimbuko ilikuwa ina typify, ilikuwa inasonda kidole kwa Yesu mfufuka, atakayefufuka na kuwa limbuko, zao la kwanza. Nini ilikuwa shida kwa Habili pamoja na sadaka yake ya mazao? Mtizamo. Na sio muda leo wa kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukaleta zaka na sadaka kamili ghalani. Mtizamo. Hilo utalisoma vizuri kwenye kisa cha mwana mpotevu. Anapoamua nitarudi nyumbani, direction sahihi kabisa. Direction sahihi, ninarudi nyumbani. Lakini mtizamo wa kitumwa, nikifika nitamwambia baba nifanye mimi kuwa mtumwa. Amesahau uhusiano wake na baba, sio kwa sababu ya kufanya kazi. Maana kuna mkubwa alibaki nyumbani amefanya kazi na hakuna alichoambulia, ambaye alidhani kwa kufanya kazi atapendwa na baba. Hatujui, tunadhani wengine kwa kuleta zaka ndipo tunakubaliwa na Mungu na kadhalika. No, ndipo Mungu anatupenda na kutupa baraka. No, hatuleti zaka ili tubarikiwe, ila uhusiano wetu na Mungu ndio unamaliza kila kitu. Ukileta ili ubarikiwe, kuna siku utakata tamaa, maana utatoa mibaraka utaiona. Na ukumbuke Mungu ana shida na hela zako, ana shida na moyo wako. Kwa vile moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Kwa hiyo inabidi aguse kwenye hazina yako ili aupate moyo wako. Na anasema mwanangu, nipe moyo wako. Kwa hiyo maana yake tunapokwenda mbinguni, kama huweki hela zako huko mbinguni, una mpango wa kwenda, maana hazina yako ilipo ndiko na moyo wako ulipo. Sasa we umeweka wapi? Mtoa vibonzo mmoja akatoa kibonzo akasema, ikitokea Yesu anasema watu wote twende mbinguni, wote wote ingieni mbinguni, ila akatoa sharti moja tu, akasema ukifika mbinguni zaka na sadaka ulizokuwa unatoa ndio hela yako ya matumizi. Kuna watu watakuwa omba omba kwenye mitaa ya mbinguni. Haruhusu hata leo wote unapita na bakuli, saidia maskini kwenye mitaa ya dhahabu. Kwa hiyo dhana ya Mungu ni moyo, akili yako na mawazo yako anataka viwe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ya Kaini ulikuwa ni mtazamo, na sio somo la leo kugusa mtazamo wa Kaini. Nataka tuende kwa haraka maana muda wetu umetuacha. Kwa hiyo siku nyingine Mungu akitupa muda tutagusa tutakapojifunza sana habari ya matoleo, kwamba kwa nini mtizamo ndio ulifanya Kaini akataliwe, kama ambavyo leo wengi tumekuja kwenye hili sanduku hapa Lakini tumeleta kabisa ni zaka na umeandika pale asilimia asilimia, lakini mtizamo umekufanya uondoke bila tamko la kuhani mkuu aketie katika kiti cha enzi mbinguni. Kwa hiyo utatoa, utaona baraka hakuna. Mtizamo. Mtizamo wa Kaini, ila nitaanza katika matokeo ya ibada. Maandiko yanasema ikawa Habili akakubaliwa na sadaka yake. Kwa hiyo mwitikio wa mtizamo wako wa matoleo wa kujitoa dhidi ya Mungu ni wewe kukubaliwa. Itikio la Mungu ni kutukubali, ni kutupa kibali. Baraka hizo Mungu atatupa tu, sio leo, sitaki kwenda huko sana maana itatufanya tutanue somo kubwa. Kwa hiyo lengo la mwitikio wa Mungu kwetu la kwanza sio baraka, ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini wapendwa? Ni kibali. Unajua kuna itikio la Mungu na la mwanadamu. Kwa hiyo itiko la Mungu, lengo la sadaka la itiko la Mungu ni kibali. Mwanzo 8, Nuhu anapotoa sadaka, Mungu aliposikia harufu ya kumridhisha akatoa kibali cha kuiridhia dunia isiangamizwe tena kwa maji. Ndio maana unapoleta sadaka hakikisha umeinuia. Unataka nini? Usilete tu unadumbukiza. Walisema tupeleke zaka kamili ghalani, systematic benevolence. Zaka 10%, sadaka 10%. Unaweka humu unatawanyika. Utaendelea kutawanyika hivyo hivyo. Nuia, weka jambo hapo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yes, Mungu, I want this and this and this. Maana hata Kristo mwenyewe kafara ya Mungu, Mungu alikuwa ameinuia. Hii ni kafara. Tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya nini? Sasa we unaleta tu unadumbukiza, unatawanyika. Unaondoka nyumbani unabeba sadaka, hujaomba lolote. Unafika hapa unakamatwa na umbea, unaanza kuupepeta. Mpaka inafika saa ya kuleta sadaka unanyanyuka tu kama jogoo, unaenda unadumbukiza. Mungu atusaidie tubadilike katika hilo. Bwana asifiwe. Hii hapa transformation. Kristo mwenyewe sadaka ilinuiwa na Mungu mwenyewe. Yako mafungu ya kutosha. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ananuia nuio la wokovu kwa Kristo, na inatimia, na kafara ikanena na tunaokolewa. Kwa hiyo wakafika mbele ya Mungu, wakatoa, itikio likawa Habili na sadaka yake akakubaliwa. Kaini hakukubaliwa. Sasa nisikilizeni vizuri wale watunga nyimbo na wahubiri wenzangu. Itiko la Mungu kwa Kaini halikuwa umekosea, umeleta mazao sio nyama. Nyinyi mnatoaga wapi haya mafungu? Wale wale Mungu ana majibu matatu: hapana, ndiyo, subiri. Ni kutoka ngapi? Imeandikwa wapi hapa Mungu akakataa kwa sababu yalikuwa ni mazao? Sikiliza, Habili na Kaini anaambiwa, Kaini, jambo la kwanza tunaanzia hapa, mbona uso wako umekunjamana? Jambo la kwanza, kwa nini nyuso zetu zimekunjamana? Huwezi kuelewa. Kwa nini hatuna amani na Mungu? Umeanza kuelewa. Kwa nini mioyo yetu imeinama siku zote? Hatuna ujasiri na imani mbele za huyu Mungu wetu katika madhabahu yake. Yaani angalia mtembeo wetu na saa yetu ya ibada, na utaelewa ujasiri na mtizamo dhidi ya Mungu wetu. Kwa nini nyuso zetu zimekunjamana? Kwa nini ni makapuku? Hilo ndo neno lenyewe. Wa imani na ujasiri kwa Mungu wetu. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujakubaliwa mbele yake. Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Mbona una mashaka wewe na kila siku uko hapa? Mbona una amani na huyu Mungu? Ndipo anaenda sentensi ya pili, Kama ukitenda vema utapata kibali. Ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko nayo, inakuotea nayo, inakutamani, lakini inakupasa uishinde. Kwa hiyo ishu ilikuwa kwenye kutenda vema. Kuna tukio hapa ambalo linamgharimu Kaini mpaka Mungu anamuuliza, kwa nini huna kibali? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Naomba mnisikilize Wakristo na watakatifu wa Mungu. Kwa nini leo hatuiamini Biblia? Nimegundua leo hii Wakristo hasa Waadventista wakiambiwa kuna kitabu kingine kina majibu kwa maisha yao, wanaacha hiki. Wanaacha, maana hawaoni majibu, hawana imani nacho, hawana ujasiri nacho, hawana imani nacho, hakuna. Ndio maana hata kukibeba ni aibu. Kama ukitenda vema hutapata kibali. Kanuni ile ile inayomkubali Kaabili ndiyo hiyo hiyo inamkataa Kaini. Tusikilizane kwa makini sana hapa. Na hivi ndivyo lilivyo neno. Yaani wote tumekuja kwenye ibada, neno lile lile linalotoa baraka kwa mtu aliyeleta na kuja kwenye ibada leo ndilo hilo hilo linalohukumu mtu mwingine. Hujanielewa vizuri. Hii ndiyo kanuni ya utendaji wa Mungu. Yaani Mungu yule yule, malaika yule yule Pasaka aliyepita anaua wazaliwa wa kwanza Misri, ndiye huyo huyo aliyekuwa na Passover na kupreserve. Kwa hiyo Pasaka ni double action. Pasaka ina double action. Kwa hiyo wale wanaoikimbia hawaelewi. Kwa hiyo wakati inatakasa, inaokoa, ina preserve, wakati huo huo inahukumu. Yesu anasema vizuri kwenye Agano Jipya, hukumu ya mkuu wa dunia imeshawekwa, nami nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu. Hukumu imewekwa, nikiinuliwa nitawavuta. Nina hukumu huku ninaokoa. Ndio utendaji wa Mungu. Nenda kamuulize Musa aliposema, Mungu kila siku naongea na mimi, nataka nikuone. Mungu ni Mungu wa kufanya matendo kwa wakati mmoja, anafanya double. Maandiko yanasemaje? Alipokuwa akipita akamchukua Musa akamficha. Yaani anapita huku anamficha Musa. Kwa hiyo neno hili hili ambalo kuna watu wanaguswa na kubadilishwa, tulijifunza katika siku ya kwanza, ndilo neno hili hili linalofanya mioyo ya watu kuwa migumu. Hili maana amesema neno langu nikilituma lazima likatimize makusudi nililofanya nini. Kwa hiyo wakati wengine wanaokolewa kwa hili, yani hapa hapa, nisikize vizuri, hapa hapa kanisani, wakati haya yanakushangaza, kuna mwingine moyoni mwake anasema amalize haraka twende. Moyo umekuwa hardened. Ndio Isaya anaambiwa katika sura ya 6, nenda kaifanye mioyo yao kuwa migumu, wasisikie, wasije wakaokolewa. Mpaka Isaya anashtuka akasema, hata lini itakuwa hivyo? Akasema go and preach mpaka nchi itakapokuwa ukiwa na ardhi yote itakapokuwa ganjo kabisa. Kwa hiyo neno ndiyo kazi yake, linalomkubali na kuitakabali kanuni inayo ambayo ni maneno kutoka kwa Mungu, inayomkubali Habili ndiyo inayomkataa Kaini. Na Mungu atusaidie katika hilo. Sasa kwa nini leo hii tunatafuta fursa za kwenda kwa waganga? Ni kwa sababu hatuna kibali mbele za Mungu wetu, na hivyo tunakwenda kukitafuta kwa waganga. Tunadhani tukienda kwa waganga, tukienda kwenye maji ya upako, tukienda kwenye nini, tutapata beneficiaries, tutakuwa beneficiaries wa vitu fulani. Na kwa kuwa hatuna kibali tunaondoka. Tukija huku nyuso zimekunjamana.
Na Mungu wetu atusaidie. Maana ndivyo Kaini alivyofanya. Alipoambiwa ukitenda vyema akakasirika, akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo wengi leo alternative, udhaifu na hofu ya kutokuwa na imani na Mungu wetu ni kwa sababu hatuna kibali mbele yake. Na Mungu atusaidie. Ujasiri tutakuwa nao ikiwa tutakuwa na kibali mbele za Bwana. Kwa nini maombi yetu ni ya kuchekesha chekesha yenye matege? Utasikia ombi tu la umeumwa mpaka harambee. Mniombe. Harambee za maombi. Hey. Kikohozi tu. Mniombe sana wapendwa. Kanisa lilipoomba watu walipona. Unaelewa maana yake? Lakini tuachane na hayo, turudi hapa. Ndipo nakatishia hapo. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana na anamwambia ndugu yake, twende uwandani. Twende tuteremke kule chini. Nisikilizeni. Na anapofika kule, maandiko yanasemaje? Akamwinukia ndugu yake akafanya nini? Akamuua. Salama ya Habili ilikuwa ni mbele za uwepo wa nani? Hapa alikuwa salama, na Kaini aliyemchukia hakuweza kumuua mbele za uso wa Bwana. Salama yako ni kwa sababu uko mbele za nani? Huo ndio usalama. Vijana msikize kwa makini. Usalama wako ni kwa sababu bado uko. Usidanganywe na mtu yeyote kuondolewa mbele za Bwana. Ratiba yoyote, kusoma kokote, kazi yoyote isikuondoe kwenye maombi, kusoma neno na kuifanya kazi ya Mungu. Maana shetani aliyemtenganisha Adamu na mkewe Eva ndiye aliyemsubiri Eva kwenye mti akiwa peke yake amdanganye. Shetani anayekutenganisha wewe na Mungu, anayeweka hiyo diabolos kama jina lake lilivyo la Kiyunani, devil to shadow, anayekinga, ndiye anayekusubiri mahali fulani ukiwa unayo maombi akumalize. Apili, usitoke mbele ya Bwana, maana wewe ukienda uwandani utauawa. Kule uwandani ni wajuzi wa kutumia mambo hayo, wewe hujui, utauawa. Samsoni aliposhuka Timna alirudi kwenye jeneza marehemu na macho hana. Una thamani na ulinzi wako mbele ya Bwana. Ukitoka hapo wanakuonea wivu. Kuna watu wanakutamani, kuna watu wana uchungu na mafanikio yako. Naomba niliseme hili tena jamani, hii dunia watu wanateseka sana. Watu kwenye hii dunia wanahangaika. Akiona we uhangaiki anaumia. Kwa hiyo raha yake na we uhangaike ndio anapo. Aka kwa mfano nakarudia tena, nakatoa sehemu nyingi, wewe ndio umeshakasikia. Wakati tunasoma shule za msingi, ukiwahi saa 11 ile walimu wa saa 11 mnawajua. Mnawajua. Kila mzee Madoshi au saa unatakiwa uwahi namba na kidumu cha maji, jembe na ufagio. Na saa 11 umewahi. Na kama ni mbali nyumbani kwenu unaondoka mapema. Ukichelewa saa moja moja pale ndio unaingia shule. Wenzako wameshaingia, uko peke yako njiani vipi? Ni kutetemeka tu jamani, leo sasa itakuwaje? Na vinjia vya shule mnavifahamu, nakutanika barabara karefu. Kama wewe sio fundi wa kuhepa upite zile za nanili. Kwa hiyo unanyosha mule mule mtakatifu wa Bwana. Uko mwenyewe unaogopa, lakini mara pap unaona wenzako wanne wako mbele. Kumbe tuko wengi. Ahueni yako imepatikana baada ya kuona wenzako wenye tatizo kama lako. Sasa hiyo ndiyo spiriti ambayo watu wako nayo leo. Kuna watu kabisa wenyewe kukuona una amani unachekacheka. Sasa ichekesha chekesha tu hapa, tutaona atafika wapi. Raha yao ni kukuona we una matatizo, omba omba, una zikiziki, ndiyo raha yao. Hii ndiyo ilikuwa shida ya Kaini na ndiyo ilikuwa shida ya mfalme Sauli. Tatizo lake la kukataliwa, akanyanyua chuki kwa Habili. Habili ndiye aliyemkataa. Aliyemkataa Sauli ni Daudi. Hamna. Lakini chuki yake anataka apate auheni kwa huyu na yeye kupata mabaya.
Hata kwa kumwangamiza. Hawa ndio watu mnafanya nao kazi. Hawa ndio watoto wanaosoma na watoto wenu vyuoni na kwenye mashule, ndio wanaokaa nao kwenye desk. Hao kwa sababu kanafaulu, kanafanya vizuri, ananuna, anataka wote wakinywe. Hawa ndio majirani tunaokaa nao. Anataka na wewe uanze kuja kwenye bajaji na wewe una kagari kako. Hawa ndio wandugu tulio nao. Anaona yeye na mume wake hawaelewani, we mkija ndio mnasalimia pale, tena we ndio unatuma miamala ukweni. Ukisimama bwana jamani, mimi na mume wangu, mezaga mengine usiongee yote. Nimesema mezaga mengine usiongee namna gani? Kuna watu ukiongea hivyo wanaumia na wako kwenye mikakati kila siku. Listen, sikilizeni niwaambie, kuna watu wako hapa kukupigia simu na kukuuliza habari za leo, sio kwamba anataka kujua unaendeleaje, anataka kujua aliyoyafanya yamekupata. Tulikaa mahali fulani kwenye nyumba ya kupanga. Maisha haya ya utumishi bwana. Wakaenda wakatupangisha kwenye nyumba ya kupanga, mchungaji kwenye nyumba ya kupanga na wapangaji wengine. Mchungaji wa zamani walikuwa wana shida, walikuwa na wito. Sasa kumbe kuna mama mmoja ni mchawi. Yuko pale anateseka usiku kucha na kadhalika. Siku moja tumetoka kanisani, akamfuata mama. Mama alikuwa mwinjilisti wa vitabu mpaka leo. Sasa mama fulani, mama sasa atatusema, mama fulani na shida. Unaona shida gani? Nataka tuongee kama wanawake. Mnajuaga wanawake mnavyofanyaga. Anakubembeleza na shida, na shida, na shida. Basi mama akaenda chobingo. Kilichotushtua ni mama alikuja anacheka. Na ningekuwa mimi akili zangu ningemjibu vibaya sana. Maana mimi siku moja nikiwa Mafinga pale, mnajua baridi la Mafinga. Sasa nikawa na begi la mgongoni na pikipiki yangu, nimetoka kutembelea washiriki, mvua imeninyeshea, begi limerowana. Nikapita pale mjini, nikanunua mahindi ya kuchoma, ya moto kabisa, nikayaweka kwenye begi. Kwa hiyo utaona kwenye begi lililonyeshewa mahindi ni ya moto, kunakuwa kuna kamvuke kanatoka kwenye begi, si ndio? Nikapita mahali fulani kulikuwa kuna washiriki wangu wanauza samaki, nikasema nipitie na samaki niende nyumbani. Sasa wakati nanunua samaki pale kwa mshiriki wangu pale, mmoja wapo sio mshiriki, wanauza naye, akasema, we baba, mbona begi linatoa moshi? Nikamwambia, wewe usikia ananiita mchungaji, uone upako. Na akashtuka akasema, hey, kweli kabisa wewe ni mchungaji? Muulize jirani yako, eti wewe ni mchungaji huyu? Akamwambia, hey, niombee na mimi. Nikashusha upako pale. Upako wenye moshi wa mahindi. Sasa na yule mama alibarikiwa, hivi tunavyoongea ni Mwadventista. Maana alikuwa na changamoto kwenye biashara zao pale, alibarikiwa akanipa na laki siku moja. Sema, baba mchungaji. Na unajua wao wanakuita baba mchungaji. Hey. Yaani nilikuwa na upako wa mahindi. Nikapiga ombi la kweli, mambo yakaenda. Sasa yule mama akamfuata mama. Mama fulani, naomba unisaidie. Mimi ni mwanamke mwenzio. Sema sasa nini? Naomba tu usinielewe vibaya. Haya, sema. Ya, naomba tu nielewe, yani sisi ni wanawake. Unasemaje? Mama fulani, nilikuwa naomba unisaidie jini lako moja. Jini lako? Mama mchungaji akamwangalia. Na jini tena. Sema jini. Mama fulani, usinifanyie hivyo. Moja. Sema, mimi nina majini tena. Sema, mimi sina majini mama fulani, najua. Ya, niko tayari nilipe chochote. Nielekeze tu hata uliko yatoa. Huyu mama, mimi na majini. Mama fulani. Sasa huyo mama alikuwa ni mzima tu. Ila kuna siku tulimkuta anachechemea, mguu ulivunjika, wakapeleka hospitali. Akasema, fulani, mimi naomba sasa nikwambie tu ukweli. Naomba tu niseme wazi, maana nataka mwenzako nisaidie. Ijumaa ngapi ile nilikuwa nakuja kwako, nikakuta majini yako mawili, moja ndo linikimbiza mpaka mguu ukavunjika. Nini? Jini. Haleluya. Haleluya. Wewe hujaazimwa jini bado? Na unakaa tu unatulia. Hao ndio watu. Na yule mama alikuwa mkiamka asubuhi. Pere, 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 pere. Na sisi tumekuwa hivyo nyumbani kwetu, watu wa ushirikina teseka. Hatukuamini kabisa. Yaani ukikuta hapo Kuna njia moja tulikuwa tunapita makaburini, wenyeji wa Musoma watakuwa wanaelewa haya mambo. Kuna njia moja tulikuwa tunapita makaburini, tukikuta sabuni unachukua unaenda unaogea. Sasa umeniachia kipa, nachukua naenda naogea. Nilikuta siku moja kuna mke wa anko wangu mmoja alikuwa mchawi, amefunga kwenye nanili hapo, akasema akalikofungwa hapa juu ya mlango ni nini? Nikavuta kiti nikapanda. Kufungua hivi nikakuta shilingi 5 ziko 3. Nachukua nikaenda nikala pipiko. Mpaka leo nipo. Mpaka leo nipo. Unaweka mauchawi mimi napiga. Haya mambo haya watu. Zaka yote hii tena nichanganywe na shilingi 5 za pipiko. Nikaangalia mo vya muhimu mle ilikuwa shilingi 5, mengine nikatupa. Alikuja akagomba. Akagomba kweli. Na alikuwa anaroga hayo. Hawa ndio watu tunaokaa nao. Halo? Wanaume mpo? Ukiambiwa Biblia imesema mpendage mke wako, mpendage tu mtu wa Mungu. Kuna tukio moja linanifanya nitumie akili kila leo na Mungu anisaidie. Mama mmoja amegombana na mume wake asubuhi, walikuwa majirani. Wamegombana, wamegombana, wamegombana. Mama alikuwa wakati anasukutua mswaki. Nje amebandika maziwa. Sasa maziwa yakapanda. Na mnajua kanuni ya maziwa yakipanda unafanyaje mama? Unapuliza ili yafanyaje? Na mama ametoka akamwage. Fukuza huyo kwa jina la Yesu. Toa hapa mdomo mkubwa. Mwanaume mzima unaenda kudokoa maneno ya familia za watu, ya kwako imekushinda. Kichwa kizima cha familia. Hicho ni kichwa cha familia cha chaja. Kama mama nako kamekaa hivi ni ka antena Zuku TV kananasa mawimbi yote. Na wale wanaoimbaga kwaya mnisamee, sio nyie. Ukitaka kujua habari za umbea wa kanisa nenda kwenye kwaya. Wana kila taarifa za masaa 3, za saa 4 ya usiku. Ni kubonyeza tu mita bendi 98.2 Tuka FM wanamwaga mzee Badoshe na mke wake waligombana jana asubuhi. Yeah. Ninarudia, sio kila anayekupendekezea twende huku fanya hivi ana nia njema. Nisikilizeni, mimi nawaambia kwa uzoefu. Mimi kuna watu mpaka waliokuja wanakushika mkono wanasema njoo tukuombee tukubariki, kumbe wanafanya ushirikina. I'm telling you. Tumia akili. Hii dunia haiko kama tunavyoenda. Kaini anamwambia ndugu yake twende uwandani. Huenda walikuwa wanaenda kila siku. Ni ndugu yake, haogopi. Wametoka wote kwenye ibada, mmetoka wote kanisani. Tumia akili. Hizi ni zama za uovu. Huyu ni mdogo wangu tu. Kururu paka kwenye chumba chako na mme wako. Muweke. Atakuweka na yeye. Yaani mimi yule ni BBF nini? Kuna karuga pale BBF. BFF wangu. Unamtambulisha kwa bebi wako. Ninawajua wadada ambao wamepinduliwa. Tena nakukimuza wewe sasa mbona ulipinda umesa mchungaji hata Zanzibar ilipataje uhuru? Si mapinduzi. Na mapinduzi sio dhambi. Endelea na limudomo. Umepata nimepata yani ni engineer. Kaa na limudomo lako hapo. Utafunua utabaki kuziona na utazira. Ten ten tere. Wakati wewe unageuka kitandani na pressure kama mlango kwenye bawaba, wenzako wanageuka na machi hapa kanisani. Pam pam para na kuja mchungaji niombe. Yaani mimi sijui nina mkosi. Una mkosi, una mdomo. Mwambie jirani yako kaa mdomo. Kinachotupoza wengi ni kanini jamani? Una mipango ya kwenda kulima nyanya, umeshafika unaimwaga kwenye hamu. Mwaka huu nataka nilime hekari 3 za nyanya. Mwanasaikolojia mmoja akasema akili zetu zilivyo, ukiliongea ongea jambo sana, akili inafuta, inahesabu limeshafanyika. Kwa hiyo linapunguza umuhimu wa kufanyika. Ndio wengi tumejaa humu na mpango ndani mwakani lazima nikasome. Eti bwana unaonaje? Yaani maoni yako ya maisha yako unatafuta kwetu kweli. Yaani mwaka huu lazima nijenge. Utaishia kujenga kama ulivyoongea. Yaani hiyo umeongea mwaka huu lazima nijenge, ndio umeshajenga hapo. Kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kaini alimwambia ndugu yake Uwandani. Sio kila mtu anayekwambia twende kwa mganga, njoo nikupeleke kwa fulani. Kuwaga na akili ndio unaenda kuuawa. Mtu mmoja aligombana na mke wake, nikampenda sana. Wakapigana we. Walipopigana mke wake akaondoka. Baadaye akarudi. Mume wake anamuuliza, umerudi? Sema nimerudi. Akasema hivi, mwanamke anamwambia mume wake, ni hivi sasa hivi nimeshajua hamna mahali nitaenda kushitakia ugomvi wetu. Tugombanage humu humu, watanikuta humu maiti. Na hiyo ndoa ipo mpaka leo. Kinachowamaliza mlioko hapa ni kwenda kupeleka udhaifu wa mume wako au mke wako kwa ndugu zako, na hao hao ndio wanaokumaliza. Unayabeba, unaita, yani huyu kupika, yani basi tu, yani anapika, unaiona nyanya chungu huku dagaa kama iko hai, yani basi tu, kwa kweli namvumilia kabisa. Na wanayabeba na wanamtafuna, unampeleka mume wako uwandani, ndio umeenda kumuua. Matatizo mengi kwenye maisha yetu ni kwa sababu tulipeleka watoto uwandani, tulipeleka waume uwandani, tulipeleka wake uwandani, tulipeleka wazazi uwandani. Kaa mbele za Bwana, kaa hapo ndio kuna usalama. Uwandani wanauawa. Usikubali kwenda uwandani. Nisikilize, sio lazima. Ikiwa umeona mchungaji hafai kumwambia, nenda kapa hiyo habari ya kazini kwako. Kuna mwingine ukimwambia ni kweli anakusikiza, sema aje aje aje, kweli aisee, pole. Wanakutendea. Akitoka hapo anaenda anarukaruka, anafurahi, maana ndio malengo yake, na atakushauri kwa namna ambavyo atahakikisha unapoteza. Hivi tuambieje muelewe? Shetani akiona hawezi kukumaliza, anakutumia we mwenyewe kujimaliza. Akishaona hawezi kutumia wale watu na kadhalika, anakutengenezea mazingira ambayo utaona ufai, utaona haiwezekani na kadhalika, unaanza kujifanyia self infliction, unajiona haufai. I'm telling you, me I learned it in a hard way. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo? Tunasikilizana? Hebu tuwe jamii iliyobadilika. Acha kutangaza tangaza mambo yako ovyo. Tunza. Hamjifunzi Isaka. Nenda kaone Isaka wakati anaenda kuletewa mke, maandiko yanasemaje? Naye alikuwa katika kutafakari kondeni. Alikuwa na muda wa meditation wa kukaa na maisha yake, hana sio roporopo. Pa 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 pa, unauza kahawa. Mwanaume mwanaume li mdomo. Leo mchungaji unatufokea. Hey. Nasema hivyo kwa nini? Kaini anamuua Habili wapi? Na maskini ya Mungu, wewe you are very innocent. Huelewi hivyo vitu, huelewi wenzako wana double life, wana maisha ya unafiki na wana maisha mengine. Kwa hiyo wewe unafika unamwaga yote, huelewi. Mwenzako anatoka hapo anaenda anatumia akija na Nilishawaambia watu wa Mungu, haya maneno haya yana jina tu tofauti, ila na yenyewe ni mifupa. Wewe nikikata mfupa wangu hapa nikufanyie hivi, naona fanyie. Na haya ni mifupa tu, usitishike. Wengine wameumbwa hivyo. Yaani yeye ongea yake kama ambavyo mtu anaongea amenuna, na yeye ameumbwa hivyo, akiongea tu afanye. Hey, wewe unaona anakuchekea. Ni maumbile. Hivi mnanielewa? Sasa nenda kayamimine tena. Halafu tuletee pressure tuiombe. Unaenda unayamwaga, unaturudishia pressure. Yaani jamani, mimi wanangu hawa jamani. Mama fulani wewe wanao unafanyaje? Ah. Akitoka hapo. Tulijua tu. Hamna, na anakuwa anajifanya na watoto wake eti amenanili. Akija, mama fulani unaendeleaje lakini? Aje dunia ina wanafiki. Yaani anakuja kabisa paka anakushauri anakuambia tuombe. Kumbe anakusanya data miradi hayo.
Ili akienda akaanza uchambuzi, ni kama wale wanaochambuaga mpira. Anakuambia kagonga mwamba ikarudi ilikuwa sijui semi nini. Anachambua kwa undani maana si ana data. No research, no right to speak. Na yeye ana research yote na umemwagia. Yaani unavyoniona mimi mwenzako hapa nina huu ni mwezi wa 4. Yule mwanaume anigusi. Unayamwaga, mwaga. Huyo huyo ndiye anaweza hajaguswa mwezi wa 4 huu. Yule baba atakuwa si unatoa taarifa wewe mwenyewe hivi? Au hamjui ya kwamba taarifa zako ukiamua kufunga mdomo leo watu watahangaika? Nisikilizeni niwaambie ya mwisho kwenye hii point. Hivi unajua kuna watu wakizungumzia maisha yao hamna anayemsikiliza mpaka akuzungumzie wewe. Hamjanielewa? Yaani kuna mtu maisha yake akikaa aanze kuyajadili mambo yake, hamna anayemsikiliza. Ni mpaka akutajemo. Yaani akianza kuongea habari za mzee Mbwambo ndio, yani akionekana ana habari za Mbwambo, wewe. Yaani mpaka anachangamka. Mwambie aongelee maisha yake. Hanamo. Ndio maana niliwaambia hivi, ukiona mtu anapuyanga ya uongo kuhusu maisha yako, mkazanie, muongezee. Anapuyanga ya uongo, muongezee, mwambie kabisa kabisa, ili aendelee na hayo ya uongo, asije akarudi kwenye ya kweli ukaumia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho katika mchana huu tutakayotuongoza katika maombi na meza ya Bwana. Kaini anauawa. I mean Habili. Habili anapouawa, Mungu anakuja kumuuliza Kaini. Sitaki kusema habari ya Hawa alipompoteza Kaini na kadhalika. Mungu akaja. Alikuwa amekaa kimya. Sikiza vizuri. Amekaa kimya, anaona Habili anauawa. Kimya. Kimya. Na hapa tusikilizane wacha Mungu. Sio kwamba kwa vile Mungu amekaa kimya haoni. Utalipa. Utalipa, I'm telling you. Utalipa. Mungu akikaa kimya sio kwamba haoni. Amekaa kimya, mwaminifu wake anaugulia maumivu. Sijui alikufa kwa kipigo cha aina gani. Sijui alimchinja, sijui alipiga na miti, sijui alipiga ngumi na kadhalika. Ila kwa maumivu ya kifo cha Habili, Mungu amenyamaza, mwaminifu wake anauawa. Nisikilize, usijisifu unapofanikiwa kumwangusha mtu wa Mungu. Eti umemroga ukafanikiwa, Mungu amenyamaza. Hajanyamaza. Sio, anaweza kunyamaza ila sio kwamba hana macho. Nisikilizeni vizuri. Mungu ananyamaza. Unaenda unapindua haki ya huyo mtu mahakamani. Unamzunguka nyuma, unashinda wewe. Sio kwamba haoni. Amenyamaza. Vijana tusikilizane hapa. Hamna. Ananyamaza. Unajifanya unajua ni fundi wa kuzini, unajua kuchepuka na kutafuta guest za kona na mageto ya kujificha. Amenyamaza. Sio kwamba hana macho. Unalopindisha, unajua kujitetea kwenye baraza la kanisa. Amenyamaza. Sio kwamba hana macho. Saa itafika atakuita kwa jina lako. Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini yuko wapi? Sio kwamba haoni alipo. Hili ni swali la kisasi. Umefanya nini? Ulichokifanya ulidhani sioni? Na alitulia tu mpaka anapokufa. Ulidhani sioni ulipofoji mavyeti na umekaa umetulia kama sio wewe. Umetoa maarusha huko ukatoboa, amekaa kimya. Saa itafika you will pay. I'm telling you. Mungu akinyamaza sio kwa maana ni Mungu wa kisasi. Na ikiwa kuna watu walitakiwa wapate hiyo nafasi ulionayo, hiyo fursa ulionayo, ila wewe umeipata kwa rushwa, my friend, you will pay. Maana Kaini anasema sijui, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Kila mtu na maisha yake bwana. Mungu akamwambia, I hear, nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini.
Sikia. Amenyamaza, amekufa. Lakini mimi Mungu nasikia. Hapa ndipo nilijifunza kwenye physics kuna topic inaitwa wave. Tulijifunza mambo ya frequency na kadhalika. Ndipo nikajifunza, tunaambiwa kwamba kuna uwezo wa masikio yetu kwenye at the certain frequency, masikio yetu yanakomea hapo, hayawezi kusikia. Lakini kuna vyombo ambavyo vikitengenezwa na zikaongezewa huo uwezo zitanasa na kusikia. Mwalimu nakumbuka akatuambia hapa angani unapoona kuna kelele nyingi ambazo masikio yetu yakipewa kuzisikia hatutaweza kukaa humu tusikilizane. Ila masikio yetu hayana uwezo wa kunasa hayo mawimbi, isipokuwa redio na televisheni zimepewa huo uwezo. Ndio maana ukikiriki tu kwenye redio unasikia ile cha, hayo ni makelele yako hapo. Maana yake ni nini? Sio kwa vile usikii hayapo, kwa vile havisikiki havipo, vipo. I'm telling you. Sikiliza, kwa vile huonekani. Hapa vijana wa kiume wanajidai sana, kwa vile bikira zao wenyewe sio physical za kuonekana, wanajificha. Sio kwamba haisikiki, haipo. Ipo. Na Mungu anasema ninasikia damu ya ndugu yako inanililia. Tuko hapa pendwa, nisikilizeni wale ambao mnaonewa, Mungu anasikia haki yako ulionyimwa mahakamani, kwenye zile karatasi za mahakamani anasikia. Usiteseke, ni mwanaume amekufanyia hivi na kadhalika, akawa mjanja, akawa kanisani, akatengeneza mazingira, ukaonekana mdhambi, akashinda, ukafutwa, akakuacha. Mungu anasema ninasikia. Nasikia. Waendelee kuwa mjanja, jibu kama Kaini. Mimi sio siwe ni mjanja, but God said I hear the sound. Ninasikia. Pamoja kwamba amekufa, damu yake ninasikia inadai kisasi. Cain, where are you? Tutakapojua Mungu ndiye aliyeumba giza, na kwenye giza sio kwamba haonimo, ndiye aliyeliumba. Ndiyo utajua hata gizani hupaswi kujificha. Maana yeye Mungu kwenye giza ni kama hapa, na wewe uko busy kwenye kibanda la kitimoto. I hear the sound. Yaani Mungu yuko hapa anasikia harufu ya kitimoto kwenye damu yako humu. Anaisikia. Sikilizeni, anasikia sauti ya vitoto ambavyo umeshatoa mimba 13. Anavisikia. Kaa hapo ujifanye mcha Mungu na kadhalika, una praise and worship, anasikia. Mwanaume ambayo umelala nayo kwenye damu anasikia. Hata kama wazazi hawajui na hawakukuona, wanawake ambao anasikia. Mungu anasikia. Sio kwamba kwa vile hawaoni wengine, naye ana macho na alisikia. One day, one time you're gonna pay. Ndio maana kuna mambo mengine yanatokea kwenye maisha yetu tunaficha ficha tu, hatujui. Niliwapa kisa cha yule binti ambaye alitoa nguo zake za ndani akawa anampa bibi yake za mwezi. Ameficha. Hataki kujua bibi yake, hataki watu wajue, na mume wake hajui. Baada ya kumkaba sana ndio akayamwaga. Ni wamama wangapi wamemeza pini humu? Wape viremba. Wangapi humu mmemeza pini? Mungu anasikia sauti ya damu ya Habili. Akatangaziwa laana Kaini. Lakini jambo la pekee na la mwisho ninalolipata katika Biblia kwa habari ya kisa hiki ni katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 24 ambayo inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hapa ndipo nilipata mchanganyiko, nikasema Mungu wewe ni wa namna gani? Kumbe ilibidi, sikiliza vizuri, this mark the end of my sermon today.
Ilibidi Habili ndugu wa Kaini ndugu wa Habili amuite Habili uwandani amuue, halafu damu ya Habili inene mema. Kwa nini? Kwa sababu baadaye Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa alitoka mbinguni akaja kwenye uwanda wa dunia akauawa na ndugu zake damu yake inene mema kuliko ya Kaini. Yenyewe ikinena mema sio ya kisasi, ni ya msamaha. Yenyewe ikinena mema sio ya kisasi, ni ya maungamo, ni ya baraka, ni ya kufunikwa na kusamehewa. Ndiyo maana inaitwa damu inenayo mema kuliko ya Habili. Na hii comparison haijafanywa na mhubiri yoyote, ni Mungu mwenyewe. Na Yesu mjumbe wa agano, damu ya kunyunyizwa hii ilinyunyizwa na makuhani. Musa alisplash katika madhabahu, baada ya hapo akasplash kwa makutano, baada ya hapo wakatangaziwa damu ya kunyunyizwa ya Kristo. Hii haidai hatia, haidai kifo, inadai maungamo, inadai toba, inazungumza. Damu ya Yesu inazungumza. Hii ndio inayotunenea mema kwenye kiti cha enzi. Ndio maana tunafunikwa. Ndio maana unatenda dhambi, unadhani unajificha. Hapana, kuna damu inanena kule mbinguni. Damu yangu, damu yangu. Sikiliza anachokisema Kristo mbele ya kiti cha enzi cha Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Baba, shetani anapeleka mashtaka, anasema huyu ni mzinzi, anatakiwa kufa. Kitendo alichofanya ni cha uaji, ni cha kikatili, na yeye anatakiwa alipiziwe kisasi sawa sawa na sheria. Kristo akifika anatega mikono, anasema damu yangu, damu yangu, damu yangu. Hilo neno damu yangu, damu yangu, damu yangu lina sound different kwenye masikio ya Mungu. Damu yangu, damu yangu. Mungu anaona rehema, damu yangu, damu yangu. Anaona kufunikwa, damu yangu, damu yangu. Anaona msamaha, damu yangu, damu yangu. Anaona uhai ambao unatakiwa kupewa. Yesu kazi yake kila siku asubuhi na jioni, damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Ndiyo maana katika Agano la Kale walipokuwa wakinywa zabibu, haitwi zabibu, inaitwa damu ya mzabibu. Ni asiyefikiri peke yake ndiye anaikimbia hii meza, maana ndiyo damu inayonena mema, sio zabibu tu, damu ya mzabibu. Kwa nini hayakutafuta machungwa wala maembe isipokuwa zabibu? Iko siku tutajifunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asimama pamoja na mimi tunapoitukuza damu ya Kristo. Damu imebubujika ni ya Emmanuel. Oh, haleluya. Wakioga wenye.
Kristo akiwa katika bustani ya Gethsemane, Adamu wa kwanza, ardhi ikalaaniwa, na kwa jasho alitakiwa kuilima. Ardhi imelaaniwa na itatoa matunda kwa Adamu kwa jasho lake. Jasho likidondoka kwenye ardhi, matumizi ya nguvu akili, ndipo ardhi itampa. Adamu mwingine Kristo akaishinda vita hii akiwa bustani ya Gethsemane, akatoa jasho la damu likadondoka kwenye ardhi. Haleluya! Damu akiwa kwenye msalaba, walipochoma kwenye ubavu, maji na damu zikatoka, na yale zile drops za maji na damu. Askari mmoja alienda kufanya kile kituko, alikuwa na tatizo la macho. Nilipoenda kugusa kwenye jicho, jicho likapona. Damu. Haleluya. You are here alive because of the blood. Uko hai kwa sababu damu ya Kristo katika patakatifu, hekalu la mbinguni, ina splash, ina give time, inanyunyizwa. Mjumbe wa agano, Christ the messenger of the covenant of the new covenant. Agano jipya ni damu ya Kristo. Nini kinachotuficha ni damu ya Kristo. Na anaporudi Habakuki anamuona, anasema miale yake ikaifunika dunia. Alikuwa na nuru katika mbavu zake. Hapo ndipo ulipofichwa uweza wake, maana ndipo damu ilipotoka. Na huo mwale unaotoka, anasema alikuwa na mishale ya nuru kutoka katika ubavu wake. Hapo ndipo ulipofichwa uweza, na miale hiyo ndio inatoka. Wadhambi wakiona wanauawa, walioikubali damu wataiona na kushangilia. It was blood, but now the righteous light. Ni mwanga wa kutuokoa. Damu ya Kristo ndio inayetufunika. Mchana wa leo natoa wito wa pekee. Wale walioko hapa wanasema ninahitaji kuoshwa na damu ya Kristo. Nilikwenda vibaya, nimetathmini maisha yangu, nahitaji kuanza upya na Kristo. Leo kuna ubatizo. Ikiwa uko hapa unasema ninaguswa, nifanye badiliko upya, nipatane na Mungu wangu upya, na damu yake inene mema kwenye maisha yangu. Nilikuwa kama Kaini, nimezunguka, nimeua ndugu zangu, nimewafanyia mabaya, nilidhani wao ndio matatizo, lakini kumbe ni mimi mwenyewe. Nahitaji na mimi damu inene mema. Leo tuna ubatizo. Ikiwa uko hapa na unatamani uwe mmoja wao, nyosha mkono juu, nahitaji kukuombea. Ikiwa uko kule nje, naweza ukanyosha mkono. Nyosha juu. Njoo rafiki yangu, njoo. Njoo. Pastor, karibu hapa, umpokee. Njooni hapa mbele. Unaacha haja ya kunyosha. We njoo tu. Anasema, Mungu, mimi kwa kweli ubatizo kama unanihusu. Njoo, wazee wa kanisa, njoo nimpokee hawa watu wa Mungu. Damu haina kificho. Kisplash tunaokolewa. Vijana, huu ni wito kwa ajili yenu. Njoo, damu iko ya kukufunika. Come forward. Unayajua we mwenyewe kwenye maisha yako uliyoyafanya, na unahitaji kwa leo uzike hayo mambo na damu inene mema. Kama ilinena mema kwa kina Paulo waliokuwa wauaji, who are you? Usifiche. Wito wangu sio mrefu, unakoma mara. Njoo, mshiriki wa muda mrefu, umo kanisani, lakini unasema leo damu inene kwenye maisha yangu. Njoo, wala usibaki baki. Mambo ya kwenye familia unayajua we mwenyewe, na unasema kwa hili Mungu anisaidie. Ni hila uliifanya, ila unaonekana wewe ndio uko sahihi, ni moyoni mwako unajua, ni kwenye biashara zako na mambo yako, kwenye ujana, shule na kadhalika. Tunapoendelea kuomba, wewe utatembea. Na kama uko hapa, natambua ni vigumu, hii ni vita, ni vita kubwa, iko moyoni. Ujasiri wa dhambi na udhaifu dhidi ya mikono ya huruma ya Yesu, hiyo vita haijawahi kukoma. Haijawahi kukoma na itaendelea milele. Ikiwa huko Na umeshindwa kutembea kwa sababu ya makutano, kama alivyo Mungu mwenye rehema, baada ya hapa muone mchungaji na wazee wa kanisa. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Wito wangu wa pili, tunakwenda kwenye ibada hii. Yesu akamwambia Yuda na wanafunzi wote waliokuwepo, msiri wangu niliyempatia tonge ameninyanyulia kisigino chake. Nikafuatilia hilo neno kisigino kwenye Biblia. Hakuna mahali ambapo Biblia imetaja neno kisigino na isihusishe maumivu, halipo. Mahali popote kisigino kimetajwa kwenye Biblia, maumivu. Na Yesu akatafuta lugha zote na yeye akalitaja. Kisigino kikatajwa kwenye maandiko, nyoka atagonga kisigino. Nenda katafutilie wale wenye concordance, tafuta neno kisigino hili popote kilipotajwa, maumivu. Na Yesu anapofika kwenye meza anasema ameniinulia kisigino, ni kumpa maumivu. Damu yake aliyoileta, ubatizo wa agano jipya, ili tupatane naye. Alafu kuna mtu ananyanyua kisigino, analeta maumivu, anasema sikujiandaa. Haujui unachokikimbia. Wangapi wanasema Mungu nisaidie nisiwe wa namna hiyo? Nyosha mkono wako juu. Baba, mikono ya watoto wako, kama Kaini alivyonyanyua kisigino na kuondoka mbele za uso wako, kaenda akafanya hiana kubwa hata ya mauaji. Mara nyingi tumenyanyua visigino vyetu na kuleta maumivu kwa ndugu zetu, tunaomba tusamehe. Mara nyingi tumeikimbia meza hii na kuleta maumivu kwako, utuhurumie. Leo hii ukatukubali, Baba wa mbinguni, damu yako ikanene mema katika maisha na dhambi zetu. Vijana ambao tunahitimisha juma hili, damu yako ikanene mema katika maisha yao, katika mapungufu yao, katika kukosa kwao, katika dhambi zao, katika shauku zao za kutafuta maisha, damu yako ikawanenee mema. Wale wanaopitia changamoto na huzuni, ninaomba damu yako ikawanenee mema. Wanaopitia kutengwa, kukataliwa, kuonewa, kupunjwa, ninaomba damu yako ikawanenee mema. Inaponena kwa vijana, ikanene na kwa watu wazima na hata watoto pia. Inene damu yako katika familia zetu. Damu yako inene katika ndoa. Huko kuna mahali watu wamejishikiza tu kwa sababu ya utu uzima na kwa sababu ya imani na heshima, lakini moyoni hakuna ndoa. Ninaomba Kristo, damu yako ikanene mema. Asante kwa kumesikia maombi haya na kushukuru kwa hawa waliojitoa kwako. Tangu sasa wafunike kwa damu yako, wafiche katika mbawa zako, wakubalike katika madhabahu ya mbinguni. Asante Kristo, tunakutukuza na kukuachia utukufu tunapoingia katika hatua hii ya pamoja na wewe. Karibu utuhudumie, njoo utufute mavumbi, njoo ushiriki nasi katika jina la Yesu Kristo,